Hii ni Ushindi Msalabani TV.
Habakuki sura ya pili, Habakkuk chapter 2. Na natamani tutaanza kusoma mstari wa kwanza, tutashuka kidogo pamoja. Habakuki sura ya pili, Biblia inasema,
Biblia inasema, mimi nitasimama katika zamu yangu,
mimi nitasimama katika zamu yangu,
nitajiweka juu ya mnara,
nitajiweka juu ya mnara,
nitaangalia ili nione atakaloniambia
nitajiambia ili nione atakaloniambia
na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu.
na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu.
Bwana akanijibu
Bwana akanijibu akasema,
akasema, iandike njozi, ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji.
iandike njozi, ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Mstari wa 3.
Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamuliwa,
Maana njozi hii ni kwa wakati ulioamriwa,
inafanya haraka ili kuufikiria mwisho wake,
inafanya haraka ili kuufikia mwisho wake,
wala haitasema uongo.
wala haitasema uongo.
Ijapokawia ingoje, kwa kuwa haina budi kuja,
Ijapokawia ingoje, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia.
haitakawia.
Jina la Bwana libarikiwe. Baba Mungu, nalibariki jina lako tena, na maneno haya Bwana yakawe mbegu katika nafsi ya mwanadamu, katika moyo wa mwanadamu, moyo uliokata tamaa, moyo ulioinama. Baba, ikawe mbegu ya kuota na kumea na kustawi na kuchanua, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, watu wakasema amen. Somo langu la leo, vita ya hatima yako. Somo langu la leo, vita ya hatima yako. Mwambie jirani yako, kuna vita kwenye hatima yako. Nabii Habakuki anasema hivi, mimi nitasimama juu ya mnara kwenye zamu yangu. Nitasimama kwenye zamu yangu. Nabii Habakuki anasema, mimi nitasimama kwenye zamu yangu. Maana yake nitakapotakiwa kuwepo, nitakuwepo pale. Nitakapohitajika kuomba pale nitaomba. Nitakapohitajika kufanya jambo fulani, hilo nitalifanya. Anasema nitasimama kwenye zamu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Natamani ujifunze jambo kutoka kwa Nabii Habakuki. Nabii Habakuki anasema nitasimama kwenye zamu yangu. Nini maana ya zamu yangu? Maana yake zamu yangu ni pale ambapo natakiwa kuwa, ni jambo ambalo natakiwa kulifanya kwa wakati fulani. Lile jambo ambalo natakiwa kulifanya ndiyo zamu yangu. Mara nyingi sana tumekwama hapa. Inapofika mahali pa mimi kama mchungaji kusimama kwenye zamu yangu, nashindwa kusimama kwenye zamu yangu. Mimi kama muombaji, mimi kama mtu aliyeokoka, ninapofikia mahali pa kusimama kwenye zamu yangu, nashindwa kusimama kwenye zamu yangu. Lakini baada ya kushindwa kusimama kwenye zamu yangu, nasubiri makubwa yaje, baraka zije, lakini kwenye zamu yangu sitaki kusimama. Haleluya. Sijui kama unanielewa. Kwenye zamu yangu sitaki kusimama, lakini makubwa nataka yashuke, mema nataka yadondoke, lakini kwenye zamu yangu mimi sitaki kusimama. Je, mtu huvuna asipopanda? Je, mtu huvuna asipopanda? Je, mtu hukusanya asipotawanya? Mtu katupa pesa, wewe unaenda kuokota, kwani ulitupa wewe? Wewe si mwizi. Habakuki anasema nitasimama kwenye zamu yangu. Maana yake Habakuki alijua yampasayo kutenda. Lakini kanisa la leo, walokole wa leo, wachungaji wa leo, inapofika kwenye kusimama kwenye zamu yetu, hapo pana shida, hapo pana tatizo.
Inapofika kwenye kutenda yatupasayo kutenda, hapo pana shida. Lakini baraka tunazitaka, neema tunazitaka, mali tunazitaka. Inapofika mahali pa kusimama kwenye zamu yetu, kila mmoja anakimbia, kila mmoja anatoroka. Tuna jambo la kujifunza kwa Habakuki. Habakuki anasema nitasimama kwenye zamu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa hatima yako unaijua kwamba hatima yangu ni kubwa, hatima yangu iko mbele, basi ni lazima ukubali, lazima ujiambie, e nafsi yangu, simama mahali pako. Nitasimama kwenye nafasi yangu, nitasimama kwenye zamu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa mimi sipendi kusimama kwenye zamu yangu, basi yale ambayo ningeyapata kutoka kwenye zamu yangu pengine sitayapata, na ikiwa sitayapata, si makosa ya atoaye, bali makosa ya mimi ambaye kwenye zamu yangu sikusimama. Maana pale ambapo nitakiwa nifanye sikufanya, na labda ningefanya ndio ningevuna pale, lakini sikufanya. Sasa ikiwa sikufanya nitavunaje? Habakuki akasema mimi nitasimama katika zamu yangu, nitasimama juu ya mnara, maana yake mahali ambapo ni patakatifu, katika utakatifu wangu, ili niisikie sauti ya Bwana. Maana katika ubatili sitasikia sauti ya Bwana, nitasikia sauti zingine. Habakuki anasema nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara ili nione na kuangalia, je, Bwana atasema nami nini katika malalamiko yangu, katika maombi yangu, katika mahitaji yangu, katika shida zangu. Bwana atasema na mimi jambo gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wapendwa, katika malalamiko yake, katika shida yake, katika tabu yake, katika huzuni yake, badala ya kusema ya kwamba nitasimama kwenye zamu yangu, nitasimama juu ya mnara ili nimsikie Bwana, yeye anasema nitaongea na jirani, nitaongea na shoga yangu, nitaongea na fulani na fulani na fulani na fulani. Habakuki anatufundisha jambo kubwa, anasema katika huzuni yangu, katika changamoto zangu, katika malalamiko yangu, nitasimama kwenye zamu yangu, na kisha nitasimama juu ya mnara ili nimsikie Bwana ananiambia nini. Amen. Itusaidie leo. Ikiwa sisi tunasema tumeokoka, tunamjua Mungu, wakati mambo hayaendi sawa, Habakuki anasema nitasimama kwenye zamu yangu, nitasimama katika maombi, nitasimama katika ibada ili nisikie, je, Bwana ataniambia nini katika jambo hili? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kisha Bwana akamwambia, iko njozi na uiandike ili watu wote waione na waisome. Bwana Yesu asifiwe. Hatima yako haikuanza ulipoanza shule, haikuanza ulipomaliza shule, haikuanza ulipookoka. Hatima yako ilianza ungali tumboni mwa mama yako. Sijui kama mnanielewa. Hatima yako haikuanza ulipomaliza chuo, haikuanza ulipomaliza shule, haikuanza ulipoanza kazi. Hatima yako ilianza ungali tumboni mwa mama. Lakini jambo ni hili hapa. Je, utasimama kwenye zamu yako ili kuifikia ile hatima, ama utapotelea njiani njiani? Na by the time hatima inakusubiri, Bwana Yesu asifiwe. Na mstari wa Yeremia katika ile sura yake ya kwanza anaandika hivi. Anasema Mungu akamwambia, nalikujua ungali tumboni mwa mama yako, nalikutakasa ungali tumboni mwa mama yako. Maana yake hatima yako haikuanza ulipoanza shule, haikuanza ulipoingia Dar es Salaam, haikuanza ulipoanza kazi, haikuanza ulipoanza biashara. Hapana, hatima yako ilianza ungali tumboni kwa mama. Maana yake hatima yako haipangwi na mwanadamu, hatima yako haipangwi na mtu, hatima yako inapangwa na Jehova, yeye aliyekuumba, yeye peke yake. Lakini wakati mwingine tunamtazama mwanadamu, tunasema huyu mwanadamu, huyu mwanadamu, huyu mwanadamu, huyu mwanadamu. Yeremia akasema, Bwana, mimi ningali mtoto, siwezi kusema. Bwana akamwambia, usiseme wewe ni mtoto, maana nilishakubariki kwa mataifa utaenda, utapeleka habari njema. Biblia inasema utapeleka neno langu kwa watu na utawaambia, nao watasikia, nao watajua na kufahamu. Hatima yako haikuanza ulipoanza shule. Hatima yako haikuanza ulipoanza kazi. Ni muhimu kujua. Lakini swali ni moja. Je, utasimama kwenye zamu yako? Swali ni moja. Je, utasimama kwenye zamu yako? Ama utapiga machenga na machenga na machenga na machenga? Ama utasimama kwenye zamu yako? Swali ndio hili. Bwana Yesu asifiwe. Swali ndio hili. Isaya anaandika katika ile sura ya 56 anasema hivi, mimi ndiye Mungu nitangazaye mwisho toka mwanzo. Haleluya. Maana hatima yako imeshatangazwa kabla hujazaliwa, haijaanza leo. Lakini swali ni moja tu, je, utasimama kwenye zamu yako? Swali ni moja tu. Wakati mwingine tunataka kupokea wakati hatujatoa. Wakati mwingine tunataka kuvuna lakini hatukupanda. Wakati mwingine tunataka kukusanya lakini hatukutawanya. Habakuki anasema, nitasimama kwenye zamu yangu. Nitasimama kwenye zamu yangu. Hebu jiulize, hivi wewe utasimama kwenye zamu yako ili kuifikia ile hatima ambayo Bwana aliyekuumba alishaitangaza? Utasimama pale? Waingereza husema hivi, there is nothing for nothing. Hapana, kwa Kiswahili, hapana kitu cha bure ambacho mtu hupata bila kukifanyia kazi. Wanyamwezi wanasema there is no free lunch, kwamba yani wewe unakwenda kupewa chakula cha mchana cha bure. Hakipo chakula cha bure. Pana mtu alilipia kile chakula na hajakupa kwa sababu ya bure, ama ni upendo, ama kuna kitu anataka au atataka baadaye. There is no free lunch. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Je, utasimama kwenye zamu yako? Ndiyo swali. Je, utasimama kwenye zamu yako ili kuifikia ile hatima? Mara nyingi tunataka kuifikia hatima. Je, kwenye zamu yako wewe unasimama? Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa 3 nataka nirudie tena. Biblia inasema hivi, naanzia wa pili. Bwana akanijibu akaniambia, iandike njozi ukaifanye iwe wazi katika vibao, ili asomaye apate kuisoma kama maji. Mstari wa 3, maana njozi hii Bado ni kwa wakati ulioamriwa. Maana yake pana majira kwa ajili ya kila jambo. Haleluya. Unanielewa? Maana yake pana majira kwa ajili ya kila jambo. Biblia inasema kuna wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Haleluya. Wewe unataka wakati wa kuvuna tu. Kuna na wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna. Biblia inasema kuna wakati wa kutupa mawe na kukusanya mawe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pana majira kwa ajili ya kila jambo. Biblia inasema pana wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Pana majira kwa ajili ya kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Pana majira kwa ajili ya kila jambo. Maana kila jambo lina wakati wake na majira yake. Na wakati huo ukifika, ukiwa kwenye zamu yako, hapana atakayezuia, hapana atakayepinga, hapana atakayezuia, hapana atakayepinga. Maana Bwana amesema.
Yes.
Sikiliza.
Amen.
Sikiliza. Sikiliza. Balaam alikuwa ni mchawi, arogaye.
Mm. Ndio.
Balak alikuwa Mwisraeli, akamuita. Nasoma kitabu cha Hesabu 24.
Amen.
Akamuita akamwambia, Balaam, wewe si mchawi? Akasema ndio. Akasema sasa sikiliza, nataka uwalaani hawa ndugu zangu wa Israeli. Mnanielewa?
Yes.
Mnanielewa?
Yes.
Lakini Mungu alisema, e Israeli, nimekubariki, maana nitakupa nchi itiririkayo maziwa na asali.
Yes.
Akasimama mtu mmoja jina lake Balaam. Balaki akamwambia, nitakupa kila utakacho, walaani hawa watu. Bahati nzuri wakasimama kwenye zamu yao.
Amen.
Bahati nzuri.
Amen.
Sema bahati nzuri.
Bahati nzuri.
Sema bahati nzuri.
Bahati nzuri.
Sema tena.
Bahati nzuri.
Vizuri.
Yes.
Bahati nzuri wakawa wamesimama kwenye zamu yao. Balaki akaja akamwambia Balaam, nataka uwalaani watu hawa ili wasifanikiwe kabisa. Amen.
Amen.
Balaam akamwambia, hii kazi inawezekana. Hebu jenga madhabahu saba. Zikajengwa na kujengwa na kujengwa na kujengwa na kujengwa. Lakini kumbuka, Yakobo yuko kwenye zamu yake. Amesimama kwenye zamu yake.
Yes.
Yuko juu ya mnara, alisikia neno la Bwana atakalomwambia. Sawa sawa?
Amen.
Basi Balaam akaenda mlimani. Alipoenda mlimani, badala ya kulaani akapambana na sauti ya Jehova aliyeumba mbingu na nchi, aliyeumba vitu vyote. Akamwambia, e Balaamu, usiwalaani hawa, maana nimewabariki.
Yes.
Balaamu akaanza akasema, e Israeli, nimewabariki, mmeinuliwa, mmepandishwa juu, mmeinuliwa.
Yes.
Balaki akasema, umefanya nini? Umewabariki mara tatu. Nimekwambia walaani, umewabariki kwa nini? Balaamu akamwambia, sikiliza, hata ungenipa fedha na dhahabu zilizojaa nyumba yako nisingewalaani, maana hakuna amlaniye aliyebarikiwa.
Yes.
Haleluya! Hapana amlaniye aliyebarikiwa.
Amen.
Shida ni moja tu, utasimama kwenye zamu yako.
Yes. Amen.
Ndiyo shida. Tunataka kuvuna tusipopanda. Tunataka kula tusipopika. Tunataka kula. Njaa inauma, nataka kula jikoni hutaki kwenda. Sasa utakula nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tikiza jirani yako, mwambie jirani, utasimama kwenye zamu yako.
Jirani. Simama kwenye zamu yako.
Mwambie kwenye zamu yako utasimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ndoto inasema hivi.
Yes.
Bwana anasema, asema maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamuliwa.
Yes.
Inafanya haraka ili kufikia mwisho wake, wala haitasema uongo, ijapokawia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Miaka ya mwanadamu 70 na kwa neema 80. Amen.
Amen.
Sasa unapoingojea unaweza ukasema imekawia, lakini Habakuki akaambiwa ijapokawia wewe ngoja, maana ni kwa majira yaliyoamriwa, si kwa majira ya mwanadamu, bali yale ambayo ndoto imepangwa kutimia, kwa majira yale ndoto itatimia.
Amen. Yes.
Je, unaweza ukangoja?
Amen.
Unaweza ukaisubiria? Anasema ijapokawia wewe ingoje, maana haitasema uongo, hakika yake itatimia. Lakini ukiwa kwenye zamu yako, zamu yako. Swali langu kwako leo, je, utasimama kwenye zamu yako ama umekaa pembeni, zamu yako hufanyi na unataka mambo yaende kama unavyotaka? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya. Ikiwa mimi nikisimama kwenye zamu yangu, basi ile hatima yangu lazima itatimia. Na atakapoinuka mtu kulaani, badala ya kulaani anatamka baraka. Kwa nini? Si yule aliyepanga baraka yupo? Anasema mimi ndiye Mungu, hakuna Mungu mwingine. Isaya 46:10 anasema mimi ndiye Mungu, hapana Mungu mwingine, nitangazaye mwisho toka mwanzo. Anatangaza mwisho wako kwanza. Akishamaliza kutangaza mwisho wako, anakuumba. Maana yake ni kwamba Mungu haumbi mtu ambaye hana hatima. Sijui kama mnanielewa.
Amen.
Mungu hapotezi wakati akapoteza muda kuumba kitu kitakachokuwa ovyo ovyo tu. Hapana. Yeye anaanza na mwisho, akishamaliza mwisho akaweka vizuri pale hatima yake ualimu, hatima yake biashara, hatima yake kunitumikia mimi, hatima yake fulani. Akishamaliza pale mwisho pale, sasa anarudi nyuma, anasema na nimfanye Jacobo awepo, imfanye Andrea, imfanye Matias, imfanye Sofia, imfanye, maana mwisho wake tayari.
Yes.
Lakini je, sisi tunajua? Sisi tunajua? Sikiliza, natamani ujifunze kidogo.
Amen.
Kile kitabu cha Mwanzo ukianzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 26, Mungu anafanya maandalizi ya kumuumba mwanadamu.
Yes.
Anafanya maandalizi. Anasema hapo mwanzo Mungu akaumba mbingu na nchi, lakini dunia ikawa ukiwa. Halafu Roho wa Bwana akatua juu ya maji, naye akasema na iwe nuru, ikawepo. Baadaye akaendelea akasema na itengwe maji na giza na jua na mimea yote na kila kitu na kila kitu na kila kitu na kila kitu. Alipoona ya kwamba anga lipo, maji yapo, nchi kavu ipo, matunda yapo, mimea ipo, kila kitu kipo, akasema sasa tumuumbe mtu. Haleluya.
Amen.
Tumuumbe mtu. Maana yake Mungu anafanya maandalizi yako kabla hajakuumba. By the time anakuachilia, mwisho wako ameshautangaza, hatima yako iko tayari. Lakini baba yako anakupindisha, mama yako anakupindisha, anakwambia we mtoto, hili huwezi ukafanya, hili hutaliweza, maana hata bibi yako hakuweza, na mjomba wako hakufanya, na babu yako hakufanya, na kwenye ukoo wetu sisi hayo hatujafanya. Matunda yapo, bustani ipo, wanyama wapo, ndege wapo, maji yapo, ardhi ipo, kila kitu ametengeneza. Baada ya pale akasema sasa ni muumbe mtu, ili mtu nitakayemuumba sasa asiende kutabika tabika. Akifika pale kila kitu nimetengeneza, aanze kutembea katika njia niliyomwamuru.
Amen.
Ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo.
Amen.
Baba yako alikupindisha, mama yako alikupindisha, mjomba alikupindisha, mwalimu alikupindisha, mchungaji alikupindisha, padri alikufundisha, askofu alikupindisha.
Yes.
Akakwambia kwetu hakuna injinia, We hayo mambo ya uinjinia umeyatoa wapi? Kwetu hawasomaji. We mambo ya kusoma umeyatoa wapi? Kachunge ng'ombe. Haleluya.
Amen.
Mnanielewa?
Yes.
Sisi hayo mambo kwenye ukoo wetu hayapo. We kachunge mbuzi, kachunge kondoo, nenda kasenye kuni. Hayo ndio ya kwetu sisi. Lakini je, mpango wa Bwana ni upi? Mpango wa Bwana ni upi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akakwambia sisi kwenye ukoo wetu hayo mambo unayoyaleta uwaga hayapo. Sisi ni wa kutumikia kwa vibarua kwenye mashamba ya wengine. Na babu yako alifiaga shambani, na mjomba wako alifia njiani akienda shambani kutumika, na baba yako umemuona ameanguka kule bado hajarudi. Wewe mtoto usiniletee balaa mimi, usiniletee balaa. Mambo ya kwenda kwenda shule haya sisi kwetu hayapo. Aliyekupindisha baba yako na mama yako, lakini bahati nzuri umeanza kumjua Mungu. Sema asante Mungu, sema asante Yesu.
Asante Mungu. Asante Yesu.
Bahati nzuri umeanza kumjua. Anasema hivi, mimi ndiye Mungu, hakuna Mungu mwingine kama mimi, nitangazaye mwisho wa wanadamu kabla ya mwanzo. Maana yake yeye ndiye anatangaza hatima yangu na hatima yako, hatima yangu na hatima yako.
Yes.
Yeye ndiye atangazaye, sio mwanadamu, sio jirani, si mjomba, si baba, si mama, si bibi, si baba.
Yes. Amen. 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 Amen.
Hapana, bali yeye peke yake atangazaye mwanzo hadi mwisho.
Amen.
Yeye peke yake, yeye peke yake, yeye peke yake, yeye peke yake.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Sijui kama mnanielewa nachoongea. Mnanielewa au mmepotea? Yeye atangazaye mwisho toka mwanzo. Maana yake simama kwenye zamu yako, kisha mwambie Bwana, nipo kwenye zamu yangu, nitasikia usemao kwa ajili yangu. Ukiisha lisikia, hata wakupindishe, hata wakutoa kwenye njia, usihame, usiondoke.
Yes. Amen.
Sikiliza vizuri,
Amen.
upepo ni mwingi, mawimbi ni mengi. Je, ulimsikia Bwana haukumsikia? Kama ulimsikia, aje jirani akwambie, jirani, hebu njoo nikwambie. Mwambie, sikiliza, namjua niliyemwamini, yeye aliyetangaza mwisho wangu tangu mwanzo.
Yes.
Namjua yeye, namwamini yeye, namjua yeye, namwamini yeye, kwake nitasimama, sitatetereka
Amen. Amen.
wala sitadanganyika.
Amen.
Bwana akamwambia Habakuki, ndoto hii itatimia, ijapo kawia, lakini ingoje. Sijui kama kuna mtu ananisikia.
Amen.
Ndoto hii itatimia, ijapo kawia, simama kwenye zamu yako, usiondoke pale.
Yes. Amen.
Sikia, umewahi kuona bendera? Eh?
Ndio.
Bendera huwa inapepea kuelekea wapi?
Nafuata upepo.
Kwenye upepo. Upepo ukienda hivi, ukirudi hivi, ukienda hivyo, ukienda huku.
Na yenyewe inaenda. Na yenyewe inarudi. Huko nayo inaenda. Huko nayo inaenda.
Ndivyo Wakristo wa leo walivyo. Lakini Bwana ananiambia, sema na watu wangu ya kwamba ile njozi uliyoisikia, ile hatima yako uliyoisikia, ile uliyoijua, ijapochelewa, simama pale, simama tena, simama tena.
Yes. Yes. Amen.
Upepo utapiga kwenda mashariki, tulia.
Yes.
Utapiga kwenda magharibi, simama kwenye zamu yako.
Amen.
Utakwenda kaskazini.
Simama kwenye zamu yako. Utaenda kusini, simama kwenye zamu yako.
Amen.
Mnanielewa? Wewe utazuia upepo?
Hapana.
Na wewe kuzuia upepo?
Hakuna.
Ukitaka unavuma hivi watu wa Kigoma. Lakini nasemaje? Nani awezaye kuzuia upepo kuja? Wacha upepo uje. Sawa sawa. Wacha kimbunga kije. Wacha na maneno yaje. Wacha yapite. Zingatia jambo moja. Je, njozi yangu Bwana aliniambia nini?
Yes.
Lile Bwana ambalo aliniambia kwalo nitasimama.
Ndio.
Amen, amen, amen.
Amen.
Sasa kuna mwingine hajamsikia Bwana na yeye yupo, si shida. Isaya 46:10 anasema hivi, mimi ni Mungu, hakuna mwingine kama mimi, nitangazaye mwisho toka mwanzo.
Yes. Amen.
Maana akisema pale, mwambie Bwana, najua ulitangaza mwisho wangu toka mwanzo.
Amen.
Sitaki kuyumbishwa, sitaki kuhamishwa, sitaki kutikiswa tikisa.
Ndio. Yes.
Mimi nataka kusimama wapi? Pale pale.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mchungaji akiniambia hufai, nitamwambia asante, umeniambia sifai, lakini jambo moja nazingatia moyoni mwangu, Baba aliyeniumba alitangaza mwisho wangu toka mwanzo.
Yes.
Mnanielewa?
Amen.
Mwisho wako hautangazwi na mimi mchungaji. Hapana. Hapana. Mwisho wangu mimi hautangazwi na wewe. Hata ukiomba maombi mabaya vipi, kama hayako kwenye hatima yangu, hata moja halitatokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwani mnanielewa?
Amen.
Vita ya hatima yako.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Mwisho wako wewe hautangazwi na baba yako. Hamna. Hautangazwi na mama yako. Hapana. Unatangazwa na Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, ambaye yeye alikuumba akakufanya hivyo ulivyo. Kwake yeye simama.
Amen.
Mnanielewa nafikiri?
Amen.
Na hisi mnanielewa? Kwa hiyo sasa hatima yako ikiwa kubwa, upinzani ni mkubwa.
Amen.
Mnanielewa kwani? Unaelewa mke wa Manoa katika tumbo lake alikuwa Samson. Sawa?
Amen.
Samson ambaye hatima yake ni kuangamiza Wafilisti.
Yes.
Yaani ni kuangamiza maelfu na maelfu na maelfu na maelfu. Alikuwa tumboni mwa mke wa Manoa. Upinzani ukawa mkubwa. Kwa nini? Kwa sababu ya hatima yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatima ikiwa kubwa, upinzani mkubwa. Hatima ndogo, upinzani mdogo. Hatima ya ushindi msalabani kubwa.
Yes.
Upinzani lazima uwe mkubwa.
Yes.
Lazima. Lazima.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo ni siku ya 35.
Yes.
Siku ya 35 tuko kwenye maombi kwa ajili ya Tanzania na dunia nzima.
Amen.
Hivi shetani akubalije kupigwa hivi hivi? Akubalije? Mnanielewa?
Amen.
Hatima kubwa, upinzani mkubwa.
Mkubwa.
Si mnajua mambo gani Samson alifanya? Japo kidogo tu. Si mnajua? Akakamata taya la simba, akapiga watu 3,000 kwa taya, yani hii hapo 3,000. Taya la simba hata mwizi halimuui, hata ukipigwa hata mkono hauvunjiki. Lakini yeye akaua watu 3,000 kwa taya moja. Hatima kubwa, upinzani mkubwa.
Mkubwa.
Mnanielewa hapo?
Amen.
Muulize jirani, wewe hatima yako unaionaje? Wewe unaionaonaje? Kama una hatima ndogo, upinzani mdogo. Kama hatima yako ni kubwa, upinzani mkubwa. Na lazima ujue ili usimame kwenye zamu yako. Ili usimame kwenye zamu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si mnamjua Elizabeth, mamake na Yohana?
Yes.
Amen. Mke wake na Zakaria. Biblia inasema wale jamaa hata walikuwa wazee lakini hawana mtoto. Yaani hebu fikiria toka wanaoana, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa 5, mwaka wa 10, mwaka wa 15, mwaka wa 20, mwaka wa 25, mwaka wa 30, mwaka wa 40, mwaka wa 45, mwaka wa 50.
Yes.
Hii ndoa gani hii? Waswahili wanasema sio ndoa, ni ndoano. Waswahili wanasema hii sio ndoa, hii ni ndoano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia hainiambii Zakaria aliacha kumtumikia Mungu kwa vile mke wake hakupata ujauzito. Hainiambii. Haisemi. Lakini wanaume wa leo akiona ujauzito haujaingia, anaenda kuweka sehemu nyingine. Hey! Mmeokoka wapi? Miguuni. Ninyi wanaume mmeokoka wapi?
Yes.
Biblia haisemi ya kwamba Zakaria alipoona mkewe hashiki ujauzito akaacha kumtumikia Mungu. Lakini leo usipoingia anakwenda kuweka huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndani ya tumbo la Elizabeth alikuwa Yohana Mbatizaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ametulia kule ndani, lakini hatima kubwa, upinzani mkubwa, hatima kubwa, upinzani mkubwa. Biblia inasema Zakaria kalala madhabahu yake, anamtumikia Bwana, hana shida.
Yes.
Anasema njozi ijapochelewa, ijapokawia, nitaingojea, maana Bwana alisema nami, hakika yake kama ishivyo, njozi itatimia, nitamngojea Bwana.
Ndio. Yes. Amen. Yes.
Akasimama kwenye zamu yake.
Yes.
Biblia inasema akiwa kwenye zamu yake, sema zamu yake, sema zamu yake, hapo sema zamu yangu, sema zamu yangu.
Zamu yake. Zamu yake. Zamu yangu. Zamu yangu.
Hey! Zakaria alipata ujumbe, hakuwa shambani, hakuwa kazini. Biblia inasema alikuwa kwenye zamu yake.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zamu yako vipi? Unakwenda kwenye zamu unalalamika. Sasa mchungaji kanipanga tena, sasa kanipanga tena, sasa kanipanga tena. Sasa utapokeaje? Utapokeaje sasa? Sasa mimi tena na leo kanipanga. Sasa mimi tena na kesho kutwa tena kanipanga. Mimi na Jumapili tena kanipanga. Sasa mimi, sasa mimi, sasa mimi, sasa mimi, sasa mimi. Utapokeaje hausimami kwenye zamu yako? Nadhani kitabu cha Luka. Nadhani kitabu cha Luka. Sura ya kwanza. Luka sura ya kwanza. Sura ya kwanza. Nataka nikuonyeshe zamu yako ilivyo na umuhimu. Sura ya kwanza tuanzie mstari wa 10 nadhani pale. Tuanzie mstari wa 8.
Wa 8.
Mstari wa 8.
Biblia inasema, basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya kuhani katika taratibu za zamu yake mbele za Mungu,
Naam. Zamu yake mbele za nani?
za Mungu,
Hey! Zamu yake mbele za nani?
za Mungu.
Wewe unaniambia mimi nilikuwa natafuta, nisingetafuta hela, nisingefanya hivi, nisingeenda nikarudi. Biblia inasema Zakaria akifanya zamu yake alilala njaa. Nauliza, ulisoma wapi Zakaria alilala njaa? Nauliza wasomaji wa Biblia, wapi uliposoma alilala njaa? Akina baba wananiambia, unajua sisi ni watafutaji. Sisi kila siku tuko kwenye kutafuta, tuko kwenye kutafuta, tuko kwenye kutafuta, tuko kwenye kutafuta. Sawa. Biblia inasema alipokuwa Akifanya kazi yake ya ukuhani wakati wa zamu yake. Mbele za nani? Mbele za Mungu. Mstari wa 9 inasemaje?
Mstari wa 9 Biblia inasema, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, twende.
Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba.
Ndiyo.
Akatokewa na malaika wa Bwana
Akatokewa na malaika wa Bwana akiwa wapi?
akiwa zamu
Sijawasikia, nauliza hivi, akatokewa na malaika wa Bwana akiwa wapi? Wapi?
yake, kwenye zamu yake.
Kwenye zamu yake. Amen. Wewe ukatokea unatengeneza pesa, ndio malaika atakufuata kule, sio? Nauliza wewe huko unatengeneza pesa, ndio malaika atakufuata huko eh? Wapendwa, kwenye pesa ndio malaika atakufuata. Biblia inasema akatokewa na malaika akiwa kwenye zamu yake ya ukuhani pale madhabahuni. Akamwambiaje? Akamwambiaje? Akatokewa na malaika wa Bwana.
Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia.
Ndiyo.
Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia.
Ehe. Ndiyo.
Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeth atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana.
Akamwambia, usiogope Zakaria. Unatazama kwenye zamu yake, lakini leo zamu ni adhabu. Zamu ni adhabu. Jamani, wamenipanga tena. Jamani, zamu yangu imefika, mimi sijui nitafanyaje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa sisi tunakwama wapi? Muulize jirani yako, kwani wewe unakwamaga wapi? Mwombe jirani, wewe unakwamaga wapi? Malaika akamtokea Zakaria akiwa anafanya biashara, si ndio? Malaika akamtokea biashara, yuko anafanya ujasiriamali, si ndio? Malaika akamtokea Zakaria akiwa anakaa vikao vya SACCOS, si ndio? Akiwa kwenye vikundi vya kuchangia pesa, si ndio? Si ndio? Akamtokea Zakaria akiwa shambani analima, si ndio? Akiwa wapi? Kwenye zamu yake. Neno langu leo, simama kwenye zamu yako. Simama kwenye zamu yako. Katika zamu yako atakukuta pale. Ndoto ijapo kawia, lakini itatimia. Ijapo kawia, lakini itatimia. Ukiwa wapi? Kwenye zamu yako. Amen, amen, amen.
Amen.
Si kama mnanielewa. Ijapo kawia, lakini itatimia. Kwa nini? Alisema yeye atatenda yeye. Na akiwa Mungu awe mwongo yeye, si wewe. Haleluya.
Amen.
Mnanielewa?
Amen.
Hatima yako, hatima kubwa, vita kubwa. Biblia inasema Zakaria na Elizabeth walishakuwa wazee, lakini walibaki kwenye zamu yao. Mimi sijali na miaka mingapi. Je, neno la Bwana lisemaje juu yako? Simama pale. Simama pale. Wacha kuyumba yumba. Wacha upepo upite. Wacha kimbunga kipite. Wacha mafuriko yapite. Simama kwenye zamu yako, na hapo utakuwa salama. Mstari ule wa 13 no, wa 14, sorry. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana. Atakuwa mkuu mbele za Bwana. Atakuwa mkuu mbele za Bwana.
Maana yake kabla hajazaliwa ameshakuwa nani? Hamjanielewa? Hamjanielewa? Biblia inasema hivi, watu watakufurahia kwa maana atakuwa mkuu. Wakati huo hata mimba haijaingia. Zakaria yuko wapi? Hamjaelewa bado. Wakati ule Zakaria yuko wapi? Madhabahuni analala. Elisa yuko wapi? Nje anaomba pamoja na wengine. Malaika anamwambia, sikiliza, watu watakufurahia kwa maana huyo atakayezaliwa atakuwa mkuu mbele za Bwana. Hatima yake imetangazwa, lakini mimba haijaingia. Haleluya.
Amen.
Ningekuwa wewe ningesimama. Ningekuwa mimi wewe ningeshasimama zamani.